Lazima ibadilike, mitazamo yetu lazima ibadilike, ndoa zetu lazima zibadilishwe na hisia zetu. Amen. Hizo hisia mbovu kwa mume wako ondoa, hisia mbovu kwa mke wako ondoa. Yesu amezaliwa upya. Hata kama mume wako hajaokoka, umeokoka, lazima uokoke ili naye aokoke. Lazima uonyeshe upendo ambao Yesu aliuonyesha wakati wewe ulikuwa unatenda dhambi, akaendelea kukupenda, akaendelea kukutunza, akatoa uhai wake ili wewe uwe salama. Afu leo unamhukumu mwenzio, unaenda kwa mganga, kwa makarumanzia, eti nikaenda kwenye nani moja wanaimba, ati mtu anaimba mwinjilisti, ati na amekuja na mwingine tu anafanya hivi, wanasuguana matako kwenye wimbo wa Injili. Nikapata hasira, nikasema ningepata fimbo hapa ningechemka mapema, ningewatandika watoke mara. Wanafanya ibada katikati ya ibada ya Mungu. Tumefungwa, tumekuwa vipofu. Waganga wanakuja kufanya ibada katikati ya mikutano na sisi tumewaangalia. Ati, yes, zile tunguli wanazitunza wapi? Si wanaishi nazo? Ile mikia ya ng'ombe wanatunza wapi? Yale mashuka ya Kimasai wanatunza wapi? Watu tumekuwa vipofu. Tunamhubiri Injili, tunahubiri Injili ya kukusanya watu, sio Injili ya kupeleka watu mbinguni. Tunaleta hata waganga waje washereheshe Injili, eti watu ndio waokoke. Na kwambia okoki mtu mahali hapo, bali huo ni mlango wa kuzimu. Amen. Penye haki lazima iwepo haki. Penye haki kuna uchungu. Penye haki panauma. Penye haki hakuna uwelelewelele tu. Hakuna kupakana mafuta kwa migongo ya chupa kwenye haki. Amen. Ukitaka kujua watu wote wanachukia haki, wote, hata wewe ukiwemo, badilisha mtazamo wako kuanzia leo. Ipende haki, usichukie haki. Wengi wanachukia haki, mamilioni na matilioni wanachukia haki, wakiwemo watumishi wa Mungu wanachukia haki. Wana upendeleo makanisani, wana upendeleo kwenye vikundi, wana upendeleo kwenye vyama, wanapindisha pindisha maneno, wanapindisha pindisha vitu. Kuanzia leo tengeneza na Yesu amezaliwa. Amen. Tengeneza na Yesu. Ndio maana tulianza kushangilia ili mioyo yetu ikae sawa, alafu tuingize kitu ndani yetu ili tukitoka hapa tukatembee katika njia ya Bwana. Kamata sheria za Bwana, funga katika shingo yako, shingo ya moyo wako, kisha tembea na Mungu. Haleluya. Pigia Bwana makofi makubwa na vigeregere. Wachawi ambao nilikuwa nawaponda mahali hapa, hawa ni ndugu zetu, ni rafiki zetu. Yesu anawapenda na anawahitaji waokoke, wabadilishe maisha yao. Lakini ulipomjua ukamchukia, wewe mchawi unatakiwa ufunge na kuomba ili aokoke, sio afe. Mafundisho ya mchawi afe ni mafundisho manyonge, mafundisho ya kumwogopa. Amen. Kumbuka roho iliyoko juu yake ni kama roho ya uzinzi iliyoko juu yako. Mzinzi ni mchawi, mlevi ni mchawi, mwongo ni mchawi. Sio huyu anayepaa usiku peke yake, wote ni wachawi. Amen. Lazima tuombe juu yao wabadilike. Hatuwezi tukawahukumu. Mungu nia yake hataki mtu hata mmoja apotee. Amen. Mungu hakufanya mpango eti wachawi wateketee, wazinzi waokoke na wale.